Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapo kwa Tiffah baada ya Tiffah kwa post video akiimba wimbo wa babake ambao unaitwa My Baby. Lakini sasa Watanzania wanakuambia Diamond ni kama vile sasa hivi hana time na hawa watoto wake kabisa. Kwa sababu unajua kipindi cha nyuma Diamond au mtoto wake aonekane anaimba wimbo wake, lazima alikuwa anakuja kucomment au anaposti kwenye Insta story yake na vitu vingine kama hivyo. Lakini sasa hivi unaambiwa Diamond ni kama vile kashawapotezea watoto. Movie imeanzia kwanza kwenye kumbukumbu ya kuzaliwa ya Tiffah, Diamond hajaposti chochote kabisa wala kwenda kucomment, yani wala kufanya chochote kuhusiana na Tiffah juu ya birthday party yake wala kumwishi siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Hatukuona huu mwaka, imekuwa tofauti kabisa na miaka mingine. Lakini kitu kingine ndo kama hivi kutokuonekana akicomment wala akiappreciate kitu ambacho anakifanya Latifa. Sasa watu wanasema kwamba Diamond inaonekana toka kipindi kile Zari amemtukana akamwambia kwamba sitaki mazoea na wewe, niko na bwanangu sasa hivi, kwa hiyo ukiwa unakuja uje kwa mahesabu zaidi, unaniuliza vipi kuna hiki na hiki na hiki, ni kuruhusu kuja, lakini sio kuja tu kujamulia kuja kwangu kama vile ni kwako, kwa sababu mambo yako ni ajabu, unakuwa unanizalilisha kwa wanawake wengine, kitu ambacho mimi sikipendi. Sasa toka hicho kipindi unaambiwa Diamond kama vile alibadilisha mwenendo wa kuendelea kujiweka karibu na ile familia, ni maana yake kwa Zari pamoja na watoto wake, licha kuwa ni damu zake, lakini sasa akaona ni kama vile najipendekeza sana nikiendelea kuwa najiweka karibu ya Zari za Boss Lady, wakati kama ni peace ni naye nipo na Zuchu. Sasa huyu mwanamke ananitisha nini sasa kwa mfano? Sasa hivi tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa Tiffah akiimba wimbo wa babake,
Guys, I'm going to tell you a song about my dad. It's a song, a very nice song that you can listen to. Okay, here we go. When I look in your eyes, I say nakupenda. And when I hold you tight, till the morning, till the night. Oh, lonely. Oh, I wish I had a lover that could hold me. Now I'm crying in my room, so scared to scare her. But I see I want it more, more, more. I give a second chance to Cupid, but now I'm not the feeling stupid. Oh, oh. When I look in your eyes, say nakupenda. And when I hold you tight, till the morning, till the night. Oh, oh, ati, ati, when you touch me, all I can see is your love. When I look at your eyes, say nakupenda. And when I hold you tight, till the morning, till the night. Oh, oh, ati, ati, when you touch me, all I can see is your love.
na hapa sio kama trying about vocals, ninajaribu kuimba. Wasema kaa kelele, tuache basi na kelele zako, vichwa vinauma, tunataka kupumzika, tumepuyanga Kariakoo siku nzima, afu anatuletea mambo ya muziki. Sasa kwamba Diamond mbona siku hizi hacomment tena kama zamani, kwani shida imekuwa ni nini kwa mtoto wake huyu kipenzi? Wanasema kwamba naona huyu baada ya kusema hivyo, naona maoni ya watu imekuwa ni mengi. Wanasema kwamba Diamond sasa hivi kikweli simuoni tena kama zamani kuwa na upendo kwa mtoto wake huyu Tiffah. Siku hizi anampotezea mambo mengi sana, sijui kafanya nini huyu mtoto au mamake ndo chanzo cha yote. Wanasema kwamba atajijua mwenyewe, hata kama akisema aache kucomment sisi hatuhusu, atajijua as long as watoto wako na mamao na mamao anawalea vizuri. Kwa hizo sio shida zetu, atake acomment, akitaka aache, yeye atajijua mwenyewe. Wasema Diamond nowadays amechange sana kwa kweli, tofauti na miaka ile ilivyokuwa akicomment kwa mtoto wake kila kukicha. Nasema Diamond sasa hivi ameona kujipendekeza kwa Zari ni ujinga tu, bora amwache na watoto wake aendelee apambane na hali yake. Huyu mwingine anasema kwamba jamani, mtu tolee kelele zako hapa basi wewe. Unaimba manini kwanza? Wasema kwamba acha kelele, tunadaiwa hela za michezo, kesho anatoka Mama Asha, halafu wewe unatuletea mambo ya ujinga. Wasema jamani, acha makasiriko, mchezo ucheze wewe. Okay, alafu namuonea wivu Tiffah. Okay.
Huyu mtoto ana talent kama babake tu, ila Zari anakuza watoto vizuri na anawalea kweli kweli, wanakuwa safi. Wasi kwamba mtoto ameanza kutuvutia sasa, afu ananenepa kweli kweli. Tiffah la Matifa Dangote, we zombi haujui, mambo ni moto kweli kweli. Wasi kwamba God bless you. Mwenyezi Mungu akubariki sana, na wewe na mama yako. She's doing perfect job kukulea wewe. Zarina, hongera sana, wewe ni mwanamke smart mno. Mwanamke ambaye unahakikisha kila siku mtoto wako anakuwa bora kuliko jana. Hicho ndio kitu kikubwa sana kwako Zari. Mimi nakupenda na kuombea pia. Wasema I love you, nakupenda sana Tiffah. Wasema kwamba my tea, you have added weight. Umeongezeka kweli kweli. Yaani umekuwa mzito, umekuwa mnene kama vile Taraji. Wasema kama huyu mtoto akizaliwa na wewe ushajua Insta, basi sema mimi ni mzee. Wasema kwamba jamani haya bana, she is growing fast. Wasema kwamba jamani Diamond Platnumz, njoo muone mtoto wako hapa anaimba wimbo wako. Lakini Diamond ndo hawezi kuja sasa kwa sababu mambo ni mengi kweli kweli. Jamani huyu mtoto mbona amekuwa mzuri hivi, kanenepa alafu kamekuwa very very smart. Wasema wewe Simba kakuza jamani, what a beautiful little angel. Wasema hey Diamond, your daughter is growing so fast. Halafu anafuata nyayo zako mzee, njoo muone the way anavyoimba na kuimba. Wasema kibinti kimekuwa jamani hiki, mashallah. Whose daughter is this? Huyu mtoto ni wa nani jamani? Tiffah wa Diamond au Tiffah wa nani jamani? Kamekuwa hadi sio poa. Wasema Tiffah la Matifa Dangote. Wasema kwamba we love you T. Wasema kwamba jamani, Diamond alipata mtoto kwelikweli hapa. Alipata mtoto afa akamfuata kila kitu yeye. Wasema kwamba like father like daughter, kazi ipo kwelikweli. Tiffah inatosha sasa. Babako atakuwa ameshaona na ameshasikia, lakini siku hizi ndio hivyo, kashasusia kuja ku comments kwenye peji zenu. Wasema kwamba blessed babe, bado Christmas chache sana, huyu mtoto atakuwa ni pisi yangu. Bado Christmas mbili, maana kama Christmas mbili atakuwa na miaka 10, maana bado sana. Wasema kwamba babako kashasema hataki uwe msanii, alafu na wewe naye unafanya mazoezi ya usanii. Baba mtu hataki, anataka uwe mtumishi wa Mungu. Kuna vitoto vyetu na watoto wao jamani, tutafuteni pesa. Hawa watoto wetu sisi wanaishi maisha magumu, wanaishi kwa dhiki, wanaishi hawana lolote, yani kifupi ni kwamba hawana chochote cha kulingia. Kwa hiyo tutafuteni pesa na sisi watoto wetu wawe kama watoto wao, sijui mnaelewa? Wawe na kama watoto wao, watoto wa kishua. Sasa kwamba nasemaje huu mwaka na bado watu mtaomba po, maana huyu Tiffah akikuwa, wale wote wanawake ambao walikuwa wanamcheka Zari, wote ambao walikuwa wanamchamba Zari, mtakutana na hiki kisiki cha mbingo. Hata Diamond pia ana kazi kweli kweli juu ya huyu mtoto. Ni swala la muda tu, tutaona mambo mengi sana. Tuendelee kuwa na subira. Wasema kwamba hongera sana, hongera sana Tiffah, Tiffah la Matifa Dangote, una kipaji talented kama babako. Mungu awalinde akusaidie ufike mbali kweli kweli na utimize ndoto na uwe msanii one day kama Mungu akijalia. Aendelee kupambana hivyo hivyo, afanye tu mazoezi, one day akaja kuwa msanii mkubwa akatuwakilisha East Africa nzima. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini hapo, kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa na zote sisi tunapita nazo kila wakati. Kutembea baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once we see me again. Ciao.